Naam, hakika uhali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye show za kisports. Mimi ni Master Plan ambaye nakuongozea hiki kipindi ama sekeseke za kimichezo. Niite John Richard Malo, karibu BonaTV, tukiangazia zile taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri hapa nyumbani Tanzania. Tutue kwa mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara, Young Africans, wakali wa kutoka mitaa ya Jangwani, leo wamefanya uzinduzi wa jarida la Jangwani au la klabu ya Yanga. Leo wamefanya uzinduzi wa jarida la Young Africans ambalo litakuwa limebeba stori zote zinazohusu klabu hiyo. Kwa maana ya kuwa kikosi, mechi pamoja na vitu vingine, maisha ya kikosi cha timu ya Yanga au klabu ya Yanga yote yatakuwa kwenye hili jarida ambalo linaenda kwa jina la Young Sports Club. Na jarida hili litakuwa linatoka kila baada ya miezi miwili, kwa maana kwa mwaka mpenzi na mdau wa soka au mshabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga atakuwa na fursa ya kupata majarida 6 kwa mwaka mmoja. Na jambo lingine ambalo limefanya uzinduzi huu umefanyika makao makuu ya klabu hiyo pale Jangwani, na umefanywa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, lakini pia katibu mkuu pamoja na afisa habari kwa maana Hassan Bumbuli walikuwepo kushuhudia tukio hili. Lakini pia pamoja na kuzindua jarida hili, Yanga pia wamekuja na uzinduzi wa app yao ambayo itakuwa inazungumzia masuala ya Yanga, lakini pia pamoja na website ambayo pia itakuwa imebeba masuala ya Yanga. Tukiachana na taarifa hiyo, pale mitaa ya Jangwani bana, ligi kuu Tanzania bara bado iko kwenye giza nene, ambapo mpaka sasa hivi shirikisho la soka nchini TFF halijatoa tamko au mwongozo nini ambacho kinaenda kufanyika baada ya kuona kuwa majirani zetu nchini Kenya, ligi kuu nchini Kenya mpaka leo imefutwa rasmi, kwa maana msimu wa 2019 2020 umeishia hapo ambapo ulikuwa umefikia, na wameenda mbali zaidi kuwa kutokana na sheria zao na kanuni zao wamempatia Gor Mahia ubingwa. Alikuwa anaongoza kama na pointi 53 hivi baada ya michezo 20 na kitu hivi ambayo amecheza Gor Mahia, lakini pia wao wamemteua Gor Mahia pamoja na timu zingine wanapata kulingana na point walizonazo, watapata uwakilishi, watakuwa wanawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Tukiachana nchini Kenya, Angola pia nao wamefuta ligi, lakini pamoja na Guinea pia wao pia wamefuta ligi kuu za nchi hizo, kwa maana kuwa kwa msimu wa 2019 kwa nchi hizo umeshafutwa. Na Angola wao hakuna bingwa, hakuna mtu anayeshuka daraja, hakuna anayepanda daraja, inabaki kama wanakuja kuanza msimu mpya, kwa maana msimu huu wameufuta kabisa kwenye rekodi zao. Lakini Guinea wao bana wametoa ubingwa kwa Horoya pamoja, lakini nafasi zingine zinabaki kama zilivyo kwa watu kulingana na pointi zao, hakuna anayeshuka, hakuna anayepanda, na inabaki kuwa hivyo. Na maswali makubwa yamekuwa hapa nchini Tanzania. Simba anaongoza na pointi 71 akiwa amecheza michezo 28. Azam anafuatia, lakini pia Yanga yuko pale na pointi zake 51, nafasi ya tatu akiwa na michezo 27. Mjadala ni mkubwa kweli kweli, nani anakuwa bingwa kama msimu unafuta, nani anawakilisha nchi? Dhahiri shahiri Simba na nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini kipengele kiko cha nani anakuwa Simba anakuwaje bingwa pasipo kumaliza michuano yake? Kanuni zinasemaje? Bado tunasubiri majibu kutoka kwa TFF. Na tukiachana na taarifa hizo ambazo zinaendelea kuwa mjadala mkubwa hapa nchini Tanzania kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, tutue paa kule barani Ulaya. Tayari baada ya waziri mkuu wa nchini Ufaransa kwa kuidhinisha kufuta ligi hiyo, tayari rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron naye ameshauri vyama vingine vya soka barani Ulaya kufuta ligi zao msimu huu uondoke kabisa, uhesabiki kuwa haukuwepo kutokana na janga la corona. Lakini wameenda mbali zaidi, Ufaransa leo hii wameipatia PSG ubingwa, kwa maana ya kuwa na nafasi zingine zinasalia kama zilivyo, na leo PSG ametangazwa kuwa bingwa. Nini tunasubiri kuangalia? Uingereza bado wao ni wabishi kweli kweli, na vilabu vimeweka ngumu kweli kweli. Liverpool kupewa ubingwa, wao bado wana matumaini kuwa ligi itachezwa iwe vyovyote vile, wanatafuta bado namna kuhakikisha kuwa ligi inachezwa na bingwa anapatikana, licha kuwa Liverpool wanaongoza kwa pointi nyingi sana, lakini wao wanaamini bado kuna vita ya nani ashuke daraja, nani aende kuwakilisha UEFA Champions League kwa msimu huu unaokuja. Na hizo ndizo taarifa ambazo zinaendelea kutikisa kweli kweli. Lakini tukiangazia taarifa ya mwisho pale barani Ulaya, tukiangazia pale pale nchini Uingereza, matajiri wa Newcastle United bana, wao wamempendekeza, ambao Waarabu ambao wako mbioni kabisa kukamilisha dili la kuichukua Newcastle United, wamempendekeza Mauricio Pochettino kuwa ndo kocha ambaye Atakuwa anaongoza kikosi hicho na wamemtengea pound milioni 19 kwa mwaka. Ni pesa nyingi sana hizi ambazo Pochettino anaenda. Lakini Pochettino mwenyewe leo bwana, jana alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Tottenham Hotspur Club ambaye amepata naye mafanikio makubwa ikiwa na kuifikisha fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Amesema ana ndoto ya kuwa kazi aliyokuwa anaifanya Tottenham hajaimaliza, na ndoto yake bado anaamini ipo siku itakuja kutimia, kwa sababu anaamini kuna siku atarudi Tottenham, kuna siku ataenda kushinda mataji na Tottenham. Ndo kitu ambacho yeye kilichobaki kwenye maisha yake, na ndo kitu ambacho anakiona kwamba ndoa yake na Tottenham itakuwa inaendelea kuishi. Hayo ni maneno ya Mauricio Pochettino ambaye yeye bado kama anatikisa hivi, anahitajika Newcastle United, lakini anatikisa kuwa Tottenham bado ana kibarua kizito cha kuhakikisha kuwa siku moja anaenda kuipa mataji. Hayo ni maneno ya Mauricio Pochettino, tunaachana nayo na mimi nabidi ni kuacha kidogo kwa sababu taarifa za kimichezo ni nyingi nyingi ambazo zinaendelea huko barani Ulaya. Baada ya ligi nyingi zinaonekana kufutwa, mijadala ni mingi. Wewe maoni yako ni yapi? Nani apewe ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Nani aende kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa msimu ujao? Una nafasi pia kutoa maoni yako kupitia hapo hapo ambapo unatazama taarifa hizi za kimichezo, kwa maana YouTube yetu hapa Bona TV, na wadondosha maoni yako, lakini pia unaweza kutembelea page yetu ya Instagram Bona_TV, pia unaweza ukadondoka huko maoni yako na tukaenda kwenda pamoja kabisa kweli kweli. Na cha mwisho ambacho nataka nikuachie nacho siku ya leo, kama kawaida, Stay Home Challenge, mtazame huyu dada alafu tunamalizana kwa design hii hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Nyuma ya kamera G mnyama ndiye ambaye amesababisha mimi nang'aa na unaniona vizuri kabisa. Mimi ni Master Plan John Richard Malo.